Tunaendelea mazoezi taratibu,
Yaani hapa ngumi jiwe teke tufali.
tunafanya mazoezi baadhi ya siku tuko bandani tunafanya mazoezi hapa.
Hivi ninavyokuambia kwamba nina miezi 8 toka kuanza kujifunza na niko fiti, sio kama siko fiti, niko fiti sasa.
Kuna baadhi ya siku tunakuwa tunaenda beach tunafanya mazoezi.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji wa Jai Online TV. Karibu sana katika kipindi maalum, kipindi ambacho siku ya leo tumetembelea hapa kwa Linato, ni katika sehemu ya kufanyia mazoezi kama ilivyo kawaida. Mazoezi ni moja kati ya sekta ambayo sasa hivi ni muhimu sana, lakini ukiachana na umuhimu wake pia hata katika afya pia inaboresha. Hapa nipo na master ambaye anahusika na swala zima la ufundishaji wa mazoezi. Ni story ambazo nyingi tutapiga kutoka kwake, tutasikia mengi, lakini tutaongea pia na wanafunzi ambao anawafundisha kwa namna gani tuone walivyohamasika katika kujifundisha na kufanya haya mazoezi. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Abdul Samad bin Osman. Nikusii tuwe wote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh taala.
Habari za majukumu,
Nashukuru alhamdulillah.
lakini pia habari za mazoezi.
Mazoezi tunashukuru. Tunaendelea mazoezi taratibu. Tunafanya mazoezi baadhi ya siku tuko bandani tunafanya mazoezi hapa. Na kuna baadhi ya siku tunakuwa tunaenda beach tunafanya mazoezi. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya mazoezi sehemu tofauti tofauti.
Na mazoezi yamegawika katika aina nyingi, lakini labda kiupande wenu nyinyi mnafanya aina gani ya mazoezi?
Hapa tunafanya mazoezi ya ngumi zaidi. Tunafanya mazoezi ya ngumi na mazoezi ya ku lift saa nyingine.
Kwa nini labda mliamua kufanya mazoezi ya ngumi na sio mengine?
Mazoezi ya ngumi ni fursa ambayo tumepata kwa Zanzibar sasa hivi kwa sababu muda mrefu katika upande wa ngumi michezo yetu kwa tumezuiliwa, lakini kwa sasa hivi serikali yetu tunamshukuru Mungu alhamdulillah, serikali yetu imetuachia katika upande wa kucheza ngumi, na ngumi sasa hivi imekuwa ni ajira kwa upande wetu. Vijana angalau wanapata ajira mbili tatu.
Namna ambavyo vijana wamehamasika na kujitokeza kuja hapa na kuwafundisha mazoezi haya.
Vijana nao, lakini changamoto zipo. Changamoto zinaanza katika maisha yetu kwanza. Maisha yetu tunaanza changamoto, kisha inakuja changamoto ya katika mazoezi, vifaa. Na katika vifaa inakuwa ni changamoto kubwa zaidi, na pia tuko na mazingira yetu pia ni changamoto. Mazingira ndio kama unayaona hapa. Sehemu ni ndogo, lakini tunajitahidi tunafanya mazoezi hivyo hivyo.
Lakini kwa upande wa vijana labda wanavyowafundisha na namna mazoezi yanavyowapokea ikoje?
Vijana wanajitahidi sana na mchezo kwa sababu wao mimi nimejitolea kwa upande wangu kuwafundisha, na wao pia wana munkari wa kutaka mchezo. Lakini bado vijana, na nimeanzisha karibuni, sijaanza kuwatoa bado.
Labda kuna kima chochote kile ambacho umekiweka kwa kijana anajisajili alafu mwisho wa siku analipia?
Kwa sasa hivi hapana. Kwa sasa nimeamua kujitolea tu. Kwa sababu na mimi nataka nitoe mabondia hapa kwa upande wangu katika jimu yangu.
Labda changamoto zikoje katika kuwafundisha au vijana?
Changamoto zipo. Kwa sababu kwanza mfundishaji inatakiwa uangalie wanafunzi wako, kila mmoja na akili yake. Kwa hiyo uangalie kila mmoja na ufundishaji wake ili aweze kuelewa unavyotaka wewe. Na au kila mwanafunzi apate kuelewa, na pia vile vile ni muda wapate muda extra kuweza kufanya mazoezi wenyewe, mbali muda ambao nawafundisha mimi.
Na labda ukiwauliza au mwenyewe ukifanya utafiti wanalifanya hilo?
Wanajitahidi wanafanya. Lakini narudia tena, changamoto zaidi yapo yanaanza katika maisha yetu. Changamoto inaanza kuja katika maisha yetu na katika mchezo. Narudia tena kwa kusema changamoto kubwa tunazipata katika vifaa. Kwa hiyo tukapata mtu au mdhamini kuweza kusaidia katika mazingira ya vifaa na sehemu, tutashukuru zaidi, na uwezo tutakuwa nao kutoa wanafunzi wazuri tu.
Nimeziona hizi jimu takriban kadhaa zimo humu ndani na bila shaka zinatumika hapa, lakini nikiziangalia ni jimu za zege, sio zile za kisasa ambazo zimepimwa uzito. Labda kiupande wa hili likoje?
Ndio tunatusaidia kwa kweli. Kweli ni local, lakini jua kuwa local, lakini wanatoka watu wazuri tu. Unaweza kukuta mtu anatoka vizuri na hana tofauti na mtu ambaye anatoka katika jimu ambazo ziliopimwa kihalali. Hizi kweli local, lakini tunajitahidi wanafanya hivyo hivyo.
Inatusaidia kwa sababu ya ndo tuko kimitaa kimitaa, basi mtu sababu anakuja hapa anapata kutoa jasho bovu, na katika upande wa afya pia tunashauriwa na madokta tufanye mazoezi, kwa hiyo ndio tunajisaidia.
Wanaokuja zaidi hamu au hamasa yao ni kuwa mabondia ama wanafanya tu wengine mazoezi alimradi kuweka miili yao sawa?
Rasmi ni mabondia. Zaidi mabondia.
Lakini kuna wengine labda wanataka kuja tu kuweka miili sawa, hili likoje?
Na pia tunakaribisha na anafanya wengine, kila mtu na mawazo yake na akili yake na upenzi wake. Wapo wengine wanakuja na beba anaondoka. Lakini kuna wengine pia wanafanya mazoezi ya ngumi na wanabeba, vyote vile wanafanya. Lakini kwa mimi sasa hivi nakuwa sipendi sana kuwaruhusu katika upande wa kubebaji. Sababu mchezaji hasa unapokuwa beginner, unapoanza kucheza ngumi haitakiwi abebe ya madude. Kwa hiyo mimi nakuwa sipendelei wabebe ya madude kwa sasa hivi. Lakini wapo wengine wanakuja special kubeba haya, kwa hiyo siwezi kuwakataza.
Na mwanzoni vijana hujitokeza wengi pale wakiwa na shauku na hamasa ya kufanya, lakini wanapoona pengine labda aina mazoezi inayotolewa ni mazito, ni magumu, wengine wanapotea. Kiupande wa hapa ili likoje? Bado vijana wanaendelea kama kawaida ama idadi ya mwanzoni waliojiandikisha mpaka sasa ndiyo ile ile?
Hiyo kweli mazoezi ni magumu, lakini kuna wanafunzi aina mbili au tatu. Kuna mwanafunzi ambaye anakuja kufuata ushawishi wa watu, basi kweli mwanafunzi akafanya mazoezi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu atakimbia. Lakini kuna mtu kitu ambacho anakitaka ndani ya damu, basi amini kwamba mwanafunzi kwamba atakimbia. Na wapo wengi tu ambao niko nao na mpaka sasa hivi wanaendelea na mie, na najua kwamba huyu mtu kitu anakitaka.
Na katika kufanya mazoezi tunaambiwa tuzingatie zaidi katika upande wa chakula, labda hili likoje? Chakula gani labda unapendelewa zaidi utumie katika kufanya mazoezi na kipi uache?
Chakula kwa upande wetu sisi, chakula ni changamoto kubwa zaidi, na ndio maana nikwambia, narudia tena mara ya tatu, nimekwambia kwamba changamoto inakuja katika maisha. Changamoto katika maisha ni jumla ya kula pia, makazi na mazingira yetu ambayo tunaishi. Lakini kwa sisi hatuna chakula tunachokipata tunachokula, lakini alimradi mazoezi tuweze kufanya. Hatuna chakula maalum.
Labda chakula kipi kinapendelewa zaidi unapofanya mazoezi utumie hiko ili kuweka mwili sawa?
Vyakula vipo vingi, lakini kwa ndo ugumu kwa upande wetu sisi inakuwa ni ngumu kuweza kupata chakula maalum. Viko vyakula vingi ambavyo vinatakiwa na wana mchezo watumie au tutumie, lakini inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kama inakuwa ni ngumu, tunakula kile mtu ambacho anachokipata.
Wakati mwingine inawezekana mtu uwezo anao, lakini aina ya chakula ndo anashindwa kutambua.
Aina vyakula vipo vingi. Aina vyakula viko vingi. Viko vingi sana, kwa sababu kwanza mwana michezo anatakiwa ale ama matunda, ale mboga mboga sana, ale fruit salad sana, na vyakula vingine kadhalika. Unaweza kula maziwa, tende ule kwa wingi, kwa sababu maziwa, tende na kutia nguvu zaidi pia.
Lakini pia tumwambie yule ambaye anatuangalia sasa hivi, inawezekana naye tayari amehamasika, lakini hajui namna gani ya kuanza au hadi kufika hapa na kuwa mwanachama naye ashiriki mazoezi.
Sisi tunakaribisha tu, karibu. Akataka kuja atakutana na mimi. Mimi naitwa Hamis Ramadhani Mgeni, umaarufu naitwa Suma. Kwa hiyo atakutana na mimi, tapo taratibu wa kuanza mazoezi.
Labda pia location ilipo nimetaja kwa Alinato, lakini ni pande wapi, nifike wapi hadi kufika sehemu wenyewe?
Kwa Linatu chuoni. Akaja hapa kwa Linatu chuoni, na zaidi atapofika kwa Linatu chuoni, atapofika chuoni kuelekea Jang'ombe, tuta la kwanza. Tuta la kwanza kuelekea Jang'ombe, mkono wa kulia pana duka la nguo. Duka la nguo, mwenye duka hilo yupo anaitwa Ali. Kwa hiyo pale ndo maskani mara nyingi nakuwepo pale. Na huyu mwenye duka la nguo ni duka ambalo sasa hivi kwa mjini nina chati sana, kwa sababu watoto wa mjini wengi ndo wanaenda pale kununua nguo pale, na wengi sana anakuwa anawavisha. Anaitwa Ali Siraji.
Lakini tumalizie kwa kuzungumza umuhimu wa mazoezi. Kuna wengine hawafahamu umuhimu wa mazoezi, labda wanaona mimi siwezi kufanya mazoezi ya ngumi, lakini hata hayo mazoezi mengine madogo madogo inawezekana kuna umuhimu wake, lakini yeye hajui. Master, tujuze
Yani sielewa hapo vipi?
umuhimu wa kufanya mazoezi.
Inawezekana mtu anahitaji kufanya mazoezi au wakati mwingine anaona labda master yeye zaidi amejikita katika kufundisha mazoezi ya ngumi, lakini mimi nataka nifanye mazoezi ya kawaida. Mwingine anaona labda anaufuga tu mwili, haoni haja ya yeye kufanya mazoezi. Labda unapofanya mazoezi kiafya unapata faida gani, lakini hata mwili pia unaimarika vipi?
Mazoezi muhimu, na watu wengi sasa hivi wamehamasika katika utendaji wa mazoezi, kwa sababu hata madokta kila siku wanatushutiza tufanye mazoezi, na wengi wao sasa hivi wamehamasika, wameelewa kiasi kwamba kuna wengine hata mazoezi hawezi kukosa, kwa sababu washaona ubora wa mazoezi uko wapi. Kisha vile vile unapokuwa unafanya mazoezi unakuwa active zaidi, na unakuwa hata unakuwa una ufanisi mkubwa kuweza kufanya kazi. Hata kama una kazi ya kusimama, basi unaweza kusimama kwa muda mrefu. Yaani kwa ufupi unakuwa uko vizuri zaidi kwa kufanya mazoezi.
Labda kuna masharti yoyote ya mtu kufanya mazoezi? Labda ili ufanye mazoezi unatakiwa uwe hivi, ukae hivi, ufanye hivi.
Inategemea na mazoezi ambayo unataka kufanya. Kila mazoezi yanakuwa na utaratibu wake na masharti yake.
Kwa upande wa mazoezi ambayo unafanyisha hapa.
Mazoezi ninafanyisha mimi pia na utaratibu wake. Unaanza mazoezi ya viungo, kisha kuna footwork, kuna vitu tofauti, lakini na maana unapofanya pale unapofanya ndio nakupa bana, hili nataka ukae hivi, hii ufanye ukae hivi, ili uende vile ambavyo tunavyotaka.
Master, mimi nikushukuru sana. Naam, na sasa nipo na miongoni mwa wanafunzi ambao wamefundishwa na wanaendelea kufundishwa, lakini huyu naambiwa tayari ameshaiva katika ile sekta ya mazoezi, lakini hata upiganaji yuko vizuri.
Kwa jina mimi naitwa Said Alex. Naweza kusema ndo kama alivyoongea mtangazaji, mpiganaji ambaye sifahamiki labda, lakini nafikiri si muda mrefu watu watanitambua mimi nani, si. Yeah.
Zanzibar tunakuja na wapiganaji ambao hawatambuliki, lakini muda mfupi ujao basi watatambulika. Mimi niambie kwanza kilichokuvutia zaidi mpaka uone mimi naenda kujifunza mchezo wa ngumi ama karate.
Ngumi before nilikuwa najifunza, lakini sasa unajua kipindi kile nilikuwa hakuna fursa ya kupigana hapa, tumebanwa, sio? Lakini sasa hivi mazali milango imefunguka, ngumi jiwe teke tufali.
Ngumi jiwe teke tufale, tayari umeiva.
Yeah, niko vizuri. Wewe kama una kijana wewe mlete tu hapa, atakaa chini, sio?
Labda kipindi unafanya mazoezi, changamoto ambazo ulikuwa unakutana nazo kipindi hiko bado hujaiva, ndio kwanza kwa mara ya kwanza unaanza.
Viungo tukirudi hii unalala taabani kila sehemu, namsumbua mpaka mama watoto nyumbani na kando kila siku, sio? Sometime ndio unajua uso nini, naweza nikasema kamba mjomba vipi leo, kwa sababu mimi nafanya mazoezi, sipendi kila mtu afahamu, hata kuna kuishi watu wafahamu kama nafanya mazoezi, baadhi ya watu. Kwa hiyo nikirudi kuna kila sehemu viungo sometimes vinauma, afu nafanya mazoezi sana, sio? Umeona? Alafu changamoto nyingine unakuta sometime unajua nilipo mbali, ushanifanya nachelewa, ushanifuata mwalimu wangu sometimes ana complain sana. Hizo ndio changamoto unakutana nazo, yeah.
Kuna swali nilikuwa nataka kukuuliza lakini umeanza kulijibu, lakini jibu bado halijajitosheleza. Kwa upande wa upiganaji, familia wakati mwingine zinaweka kikwazo, wanaona labda sio mchezo mzuri wa kujifundisha kwa mtoto wangu. Labda kiupande wako familia inajua, hususan mama, au unaibia tu naye pia hajui?
Mi home wanafahamu. Yeah, mimi nimekunywa maji ya bendera, home wanafahamu kama huyo jamaa yani kaamua, sio? Na before nilikuwa nafahamu mtu wa mazoezi, nilikuwa nacheza cheza, nimeacha kisa hivi nimeingia rasmi. Alafu unajua wenzetu wengine mtu anaojua anaulizwa kwa nini unapigana, kwamba mimi napigana kwa ajili ya familia yangu kutokana labda iko hali duni na nini, lakini mimi mwenyewe napigana mambo mengi sana, sio? Ushafahamu? Kwa sababu binadamu unatakiwa strong, sio? Ushafahamu? Kwa hiyo mazoezi yananiweka vizuri, umeona. Alafu vingine mchezo huu unasaidia, sio? Kwa sababu vile vile hata mitaa ndugu zetu, si unajua siku hizo wanafahamu mipanguka. Ya, unaweza kupita na kisimu chako mtu akakupiga kabari, lakini ukijua kupigana inasaidia, sio? Yeah. Yeah.
Tumjuze mtazamaji kama ushauri kwa yule ambaye labda anahitaji, lakini kwa yule ambaye anataka halafu hajui kwa namna gani ataweza kujifunza, labda umuhimu wa kufanya mazoezi, lakini pia umuhimu wa kujifunza karate ama ngumi.
Unajua labda niseme sasa hivi kwanza watu wafahamu tumepata fursa hiyo kwamba game tayari zimefunguliwa, kwamba kwanza huu mchezo ni kazi, sio kama watu wengine wanapofanya kazi. Umeona? Alafu vile vile mnashauri watu wasijipoteke tu mtu kutoka mtumbo nini kama meneja wa Zantel ukajiacha acha nini na kwa ukamu, sio? Ushafahamu? Kwa sababu maradhi mengi sasa hivi Mavyakula haya marazi shona, kwa hiyo inabidi watu wafanye exercise sana kwa sababu inakuweka wewe strong, ushanifahamu, maradhi haya na nini. Unajua sasa hivi mtu mdogo unamkuta na miaka 20 na sugar, sio kitu cha kushangaza sio. Zamani na sasa hivi tofauti, sio. Kwa hiyo na vile vile naona watu wengi washashtuka wanafanya mazoezi, lakini wale watu wanaojiacha acha da, yaani unasikia mtu kapata stroke, umeona bwana, sugar, ba kijana mbichi, lakini mazoezi watu washtuke, mazoezi ni muhimu sana. Wenzetu Europe wana, yani kifika mida ya jioni kila sehemu majini mengi, ushanifahamu, watu wanapita road mbali, bichi mbali. Mazoezi ndo kila kitu, sio kwa binadamu, sio kama maji, sio.
Wakati mwingine katika jamii nakutana na maneno, baadhi ya watu wanazungumza kuhusiana na aina ya ulaji, wanakwambia mimi nahitaji sana kufanya mazoezi, lakini changamoto ni aina ya ulaji, labda kitu gani nitakula ndio shida inaanza hapo na nashindwa kufanya mazoezi. Labda kwa upande wako tunaona mwili uko sawa, mwili uko imara, labda aina ya chakula ambacho unatumia.
Mimi nasema mtu anakuna anapojipata, sio kwa sababu tunajua maisha magumu, afu maisha magumu sio nyumbani, dunia nzima maisha magumu, sio. Lakini sasa mimi najikuna ninapojipata, sio kwa sababu natakiwa mimi mazoezi nipate mayai, mboga mboga, mafruti, masaladi, umeona. Hivyo vitu sometimes ukiwa na uwezo vinapita katika tumbo langu, sio. Lakini sometimes kama hali inakuwa hairuhusu, siwezi kuforce kitu ambacho kipo nje ya uwezo wangu. Lakini Mungu akinijalia kuipata fruti, na najaliwa kuipata kwa sababu na survive kutafuta hela, sio? Kwa hiyo na nafahamu hichi ninachokifanya mazoezi, kuna baadhi ya vitu lazima niwe nakula. Kwa hiyo inshallah Mungu ananijalia, sio? Yeah.
Na swali langu la mwisho ambalo nahitaji kukuuliza kwa siku ya leo, na niweze kuwauliza na wengine ambao tayari wapo hapa wanajifunza, mazoezi yanafanywa kwa upande wa Zanzibar tayari nimeona, lakini changamoto inakuja, wengine wanakuta kubeba vyuma na kujaza kifua tayari mtu anaona anafanya mazoezi, labda hili likoje?
Ndio hiyo tunazungumza, maana kuna pati mbili hapa na labda naweza kuongelea kwamba nilizungumza watu wasijiache, lakini nakuja huku kwenye hizi vyuma au vijana wanaita nondo, umeona, au gym, unaweza kubeba vyuma lakini hata kurusha ngumi huwezi, sio? Kaona bodi kubwa unakutana na mtu mdogo na kukalisha, sio? Umeona? Na hivyo vitu vishatokezea tunaviona, sio? Umeona? Kwa sababu kuna siku mimi mwenyewe nimeona kwa macho yangu. Kulikuwa kuna issue hapa, sijui mzee Yusuf alikuja hapo mesi ya polisi, kuna jamaa mbavu kubwa akapigwa na mtoto mdogo tu, kwa sababu yeye anajua kupigana yule mbavu, sema na mwenye mbavu akibahatisha ikija imekuja kweli. Sasa kwa hiyo tusibebe mavyuma tu, ushafahamu, na kidogo tu tunajua kurusha ngumi, sio? Kwa sababu ngumi inasaidia tena inasaidia sana. Wengine wanapata maajira kwenye vikosi kwa sababu ya mkono, sio? Kwa sababu najua defense sio kuweka bunduki tu, kwa sababu kuna sheria, sio huwezi kufyatua, lakini ukiwa unajua mkono, bunduki unaweka pembeni, mtu unamzungusha anatulia, sio? Yeah.
Asante, ni kushukuru sana. Lakini pia yupo mwanafunzi mwingine namuona kule anaendelea na mazoezi, naye nitamhoji, tutajua namna ambacho ama kitu gani naye kimemvutia ama kumhamasisha hadi kufika hapa na kujifunza. Lakini pia naambua naye tayari ni katika wale wanafunzi ambao ni hodari na kwa sasa tayari wameiva, yuko tayari hata kukutana na Mandonga wakati huu.
Sema kumalizia malizia, sema unajua naweza kusema tuko vizuri, na hapa tutaalika, kuna siku tunakuwa na mapambano friend game, umeona? Na hizi friend game watu watakuwa labda wanaona, kwa sababu tunaweza tukaongea kwa kuona kama picha ya kuigiza, si. Eh bwana kaka, sisi tunapiga, sio mchezo, sio? Kwa sababu si hapa hatuna story. Hivi vichwa vyetu vishapanguka, sio? Umeona? Yaani hapa ngumi jiwe teke tufali, sio? Yaani hakuna story kabisa. Na sasa tuko katika ulingo, mtu anataka raundi mbili ya tatu akuweke chini atafute safari, sio? Hicho kitu elewe, watu wakija hapa ujue hapa ngumi mwanzo mwisho, hakuna story. Yeah.
Licha ya udogo wa eneo ambalo wanatumia, licha ya mazingira hayaruhusu, licha ya kwamba vifaa haviruhusu, lakini watu wako vizuri, watu wameiva, watu wako tayari. Hata umwamshe saa 8 za usiku, basi anaweza kukupiga hata raundi 200. Ni wewe tu na uwezo wako.
Chengine tunachosema labda tumeona labda mazingira yetu tunafanya mazoezi, tunahitaji watu watusupport, sio? Ushanifahamu, kwa sababu gym tunatumia loko, tukipata dumbbell umeona bwana, yani tupate vile vitu original, au tukipata eneo vile vile kutokezea mtu kidogo anataka kutupush, mimi nafikiria watu watuone na sie, kwa sababu tumejitolea pasipo na chochote. Kwa hiyo mtu naye akiamua kujitolea, mimi nafikiri ataziona jitihada zetu, sio? Kwamba tuko tayari na tunataka kufanya kitu ulimwengu mzima tuone kama wenzetu, sio? Umeona, na tuonekane inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Yeah.
Asante, ni kushukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji na mchukua kamera. Asante sana.
Habari za muda huu?
Habari nzuri tu.
Habari za mazoezi?
Habari za mazoezi safi sana.
Mimi kwanza nataka kufahamu kilichokuvutia. Tunaona vijana bado tu wamebweteka Zanzibar, wanaona labda mchezo wa ngumi hauna faida yoyote, hauna manufaa yoyote. Kiupande wako?
Mchezo wa ngumi unajua hapa kwetu Zanzibar.
Yani watu wanataka kwanza kukufahamu jina.
Kwa jina naitwa Hamid, umaarufu wangu Mijaba ama Mti Mkavu.
Ndio.
Kwa hiyo yani ninachoeleza kwamba unajua hapa kwetu ili swala la ndondi ama ngumi watu wanalichukulia kama la kihuni au uhuni fulani, wakati kumbe haiko hivyo, kwa sababu tunaona wenzetu huko kwamba wanatoka kwa sababu ya ngumi. Sio, umenielewa hapo? Tukiangalia kama Mayweather, yani naongelea huko duniani. Tukija hapa haya masuala yalikuwepo na tulikuwa tuna bondia mzuri tu Ashrafu, na master wangu naye yuko vizuri tu, lakini sasa kutokana na sheria kwamba ule mchezo kwamba ulifungwa hapa, lakini baada ya kufunguliwa imetokezea hiyo fursa, itabidi tuitumie Wazanzibari, na washauri kwamba wazee wetu kwamba huu mchezo wasiuchukulie kwamba wa kihuni, ni ajira kama ajira nyingine. Kwa hiyo mimi ninachowaomba wazee waruhusu watoto wao ama vijana waingie kwenye huu mchezo, si wa kike wala wa kiume. Mimi mwenyewe nilikuwa siukubali huu mchezo, lakini nilivyoona imetokezea hii fursa baada ya kufunguliwa, hivi ninavyokuambia kwamba nina miezi 8 toka kuanza kujifunza na niko fiti, sio kama siko fiti, niko fiti sasa. Kama atakuja Mandonga na dondosha, atakuja Dullah Mbabe na dondosha, yani najiamini haswa. Kwa hiyo ninachowashauri kwamba wazazi waruhusu vijana waingie kwenye huu mchezo, yani ni ajira kama ajira nyingine, na watu wanatajirika. Tumeona tu juzi watu wametoka na pesa nzuri tu. Kwa hiyo ninachokisii na ninachowanasii wazee waitumie hii fursa.
Asante, nikushukuru sana wazee, turuhusuni tuingie katika huu mchezo na tuko vizuri hata Wazanzibari tuko vizuri na tunaweza kujifunza na tukafunzika na tukafanya vizuri kama ambavyo wenzetu wanafanya. Ni mchezo kama michezo mengine, kama mchezo wa soka, kama mchezo wa kuogelea, si mchezo ambao labda utasema ni mchezo wa kihuni, vijana tusiwaruhusu kuingia katika mchezo huo. Ni mchezo na mchezo wa kawaida, ni mchezo wenye manufaa, lakini pia ni fursa ama ni sehemu ya ajira. Bila shaka tusikae tukabweteka, lakini pia unajilinda wewe mwenyewe. Unaweza kukutana na changamoto ya hapa na pale, wewe mwenyewe ukaweza kujikwamua. Siku ya leo tulikuwa hapa kwa Alinatu. Bila shaka tumetembelea moja kati ya kempu ambayo ipo hapa na wamefungua mazoezi, wanafanya mazoezi ya ngumi. Lakini ikiwa wewe unataka kufanya mazoezi lakini uhitaji mazoezi ya ngumi, hata mazoezi ya kawaida wanafanya. Ni wewe tu mwenyewe kujisogeza hapa ili kuweza kufanya mazoezi, mwisho wa siku ukaujenga mwili wako na ukawa imara. Mazoezi ni afya. Mazoezi yanakujenga, mazoezi yanaifanya afya yako iweze kuimarika, lakini pia kuboreka. Hadi kufikia hapa sisi hatuna la ziada, tukushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi, lakini dondosha comment yako hapo kutuambia labda ni sehemu gani wanafanya mazoezi au ni mtu gani umemuona anafanya mazoezi, basi tutamfuata. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Abdul Samad bin Osman. Hadi wakati mwingine, kila laheri, bye bye. Jai Online TV, wema kwa vitendo. Usisahau.